Vipi mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana katika mwendelezo wa kile ambacho tulikianzisha kipindi ambacho kilipita. Tulizungumzia vitu ambavyo tunafanya kwa mazoea lakini tunavifanya vibaya. Naitwa Doreen, usisahau kusubscribe lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa Swahili Times. Inayofuata ni changamoto ya watu wengi kabisa. Hii ni changamoto ya kuchaji simu. Kulingana na mtaalam kutoka kampuni ya betri ya Cadex, betri za lithium ion kama zile zilizo kwenye simu yako huwa na msongo wa mawazo, na kama binadamu tu, msongo wa mawazo ukiongezeka unaweza kuharibu maisha ya betri. Simu yako ikiwa inakaribia kuisha chaji, huchota mkondo wa kudumu na inafanya kazi kwa voltage ya chini kabisa. Voltage za chini ni nzuri sana katika muda wa maisha ya betri, kwani huiweka katika hali ya msongo mdogo ambao mwishowe huongeza idadi ya nyakati. Betri inaweza kuchajiwa, lakini kuacha simu yako ikiwa na chaji wakati tayari imeshajaa ni hatari zaidi. Voltage huweka betri kwenye itilafu pana ya system. Ni hatari kuchaji betri usiku mzima. Tunashauriwa kuchaji betri mpaka asilimia 80 tu, na ikishatimia asilimia 80 basi unaweza ukaitoa na kuendelea na matumizi. Hii itakuwa ni safe zaidi kwa betri yako. Mswaki. Mswaki wako ni nyumbani kwa bakteria zaidi ya milioni 10, ikiwa ni pamoja na E. coli. Kidudu hiki kibaya kinaweza kusababisha kuhara na kutapika. Ndiyo maana ni muhimu sana kuosha mswaki wako vizuri baada ya kila matumizi na kununua mmoja mpya kila baada ya miezi 3. Pia unaweza kuloweka kwenye dawa ya kuua vimelea mara moja kwa wiki ili kuua vijidudu. Achana na hivyo vifuniko vya mswaki, vinarahisisha ukuaji wa bakteria. Tafadhali usiweke kwenye kaunta, weka mswaki wako ndani ya kabati la dawa. Dodoki la kuogea. Huwezi kujisafisha katika kuoga ikiwa unajisugua na vijidudu wote wanakaa kwenye dodoki lako. Pia ikiwa hautabadilisha vya kutosha, seli za ngozi zilizokufa hunaswa kwenye dodoki na bakteria wote hutoka kwa kuoga. Microorganism huanza kuongezeka. Unapaswa kutupa dodoki lako ikiwa ni zaidi ya wiki 3. Pia ikiwa dodoki lako halina plastiki yoyote, unaweza kuitupa kwenye microwave kwa sekunde 20 kila wiki kwa ajili ya kuua viini. Na ya mwisho ni kuflash choo. Ikiwa utaflash choo kifuniko kikiwa juu, basi jitayarishe kwa hili. Chembe-chembe ndogo kutoka kwa kila kitu ulichosalia kwenye choo kitasambaa hewani kwa umbali wa futi 15. Hivyo mswaki, toilet paper, taulo na kadhalika zitafunikwa na bakteria. Ni kana kwamba choo chako kimepiga chafya. Wanabiolojia wanasema kuwa chembe hizo zinaweza kubeba bakteria zinazoambukiza. Ikiwa mtu ana flash choo kwa njia isiyofaa, ni hatari, si afya yake tu, bali hata wengine. Kwa hivyo, jifanyie upendeleo wewe mwenyewe na wengine wote kwa kufunga kifuniko kabla ya kusukuma maji. Kwa leo sina la ziada, mtazamaji wa Swahili Times, tukutane tena siku nyingine. Naitwa Doreen, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Kwa heri.